Sasa tumefikiwa. Ile barabara imetupea headache miaka yote. Mwenyewe amefika hapa na amelaunch barabara, na nafikiri President ulisahau kusema inaisha Mei ili tukuje hapa Afraha kwenye unatujengea tufanye ile Mashujaa Day in 2027. Sisi kama Nakuru, all we can say, Your Excellency, is thank you very much. Ile stadium ya Afraha ametuongezea pesa, sasa itakuwa international stadium. Ile barabara ya Rironi Mau Summit ndio hiyo imeanza. Affordable housing kila kona ya hii county, kuanzia hapa Bondeni na Pipeline na Soilo na Gilgil na Naivasha na Bahati na kila kona ya this county zimejengwa. Modern markets pia ziko hapa, Mheshimiwa William Ruto ametujengea. Sawa sawa. Si mnajua tuna market pale Bondeni, tuna ingine kule Mzee Wanyama, ziko kila kona ya hii county. Kazi iendelee isiendelee? Si kazi inafanyiwa? Lakini sasa nyinyi watu wa Nakuru leo, wacha tuongee kidogo. Sasa kuna mjamaa mmoja amezoea kuzunguka hapa akidanganya watu ati akona kura milioni 8 kwa mfuko ametubebea. Nyinyi mumebebewa kura, lakini uzuri si jana tuliziona. Jana kulikuwa na election huko Mbeere, huko Central, huko kwenye amezoea kutudanganya ni ngome yake. Alienda akaoshwa na William Ruto huko. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, si afadhali tushikilie Ruto? Huyo mtu nasikia alikuwaga anaamuka asubuhi, anaingia manyumba za watu, anaosha vyombo, anapika breakfast, anawafulia nguo, anakamua ng'ombe na anasema kura anapata. But by the end of it watu walisema tunataka viongozi wako na vision kama William Ruto. Na ndio maana mimi nasema kila siku tushikilie William Ruto. Amefanya in 3 years what has not been done in Kenya in 60 years. Na tukimpatia ingine 7, je, si hii Kenya itakuwa first world? Sisi Nakuru tukae kwa serikali, tuendelee kufanyiwa maendeleo na William Ruto president, na sisi tukwame pale, si ndio hiyo? Harambee! Hatujasikia vizuri. Nataka William Ruto president akiwa hapa leo ajue Nakuru ni ngome yake. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kuna watu wa magazeti na kama wako hapa wanisikie vizuri. Niliona last week wakiweka ati Nakuru County iko upande wa opposition. Nyinyi mnajua Nakuru County? Sisi tuko wapi? Kwa serikali, si ndio? Kwa hivyo muende mrevise hizo vitu, lakini jana waliona kivumbi, najua hawatawahi cheza hivyo. Hii barabara inatuletea ma jobs kwa ma youth, si ndio hiyo? Kama vile affordable housing na markets zinatupea kazi, si ndio hiyo? Kwa hivyo tuendelee kushikilia the president, pia anatujengea pale kwa hospitali, ametuongezea ile trauma center for 300 million na kazi inaendelea kufanyika. Wacha nimalizie hapa niseme leo si yangu, lakini nimefurahi sana vile mumetokea kukuja kuonyesha Mheshimiwa William Ruto ile love iko Nakuru for William Ruto. Harambee! Harambee! Asante.
Niko.
Nakuru eh? Nakuru ah! Nakuru eh? William ah! Mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kujitokelezea siku ya leo. Barabara tunao hatuna, nyumba tunazo hatuna. Your Excellency, mimi nataka kukuhakikishia nimetoka huko mbele saa hizi, na mimi nilikuwa witness wa kukuja kukukomesha hiyo maneno ya one term.
Huyo Goliath tumevua nguo, one term ikome. Maneno ni two term, maneno ni.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, huyo jamaa wa Nakuru Town.
Haya, asante sana Mheshimiwa Rais, hii ni siku yako na tunakurudishia shukurani. Na nyinyi vijana ambaye muko hapa na wale watu ambaye wanataka kazi ya marori, hii barabara ya kutoka Rironi mpaka Mau Summit, Rais ameelekezea wale contractors kitu ambaye inaitwa local content. Local content inamaanisha 70% ya mambo ya kazi itafanywa na watu ya Nakuru. Muko tayari kufanya kazi? Muko tayari kufanya kazi? Mheshimiwa Rais, mimi sina mambo mengi, ni kukurudishia shukrani for the good things ambayo unafanya. Ulipokuja bungeni kusoma ile State of the Nation Address mara ya tatu, jambo la kwanza alisema, "I came here for the first time 2 years ago to sell a vision." Lakini he came back a week ago to come and tell us what he has done. Amefanya hajafanya? Barabara zinaonekana zipo na zile soko zetu, barabara zetu, kazi kwa vijana. Nini ingine mnataka? Harambee! Harambee! Tunawaomba tafadhalini, nyinyi jana muliona watu ya Nakuru hapa, na rais, nataka kukuhakikishia wenda utulie hapa Nakuru, tuko nyuma yako 100%. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hebu tuwasikie Nakuru ikiguruma. Muko tayari kuguruma? Asikie hata kama hapa wako hapa mpaka masikio izibe. Harambee! Harambee!
Two term.
Mbona siwasikii? Asanteni.
Wengine wanataka kutuuzia ukabila, wanataka kutuuzia mambo ya chuki, wanataka kutuuzia mambo ya fitina. Mimi nimeambia hawa majamaa, mambo hiyo ya chuki na fitina na ukabila hatutaki. Kwanza watu wa Nakuru wanaishi kama ndugu moja. Watu wa jamii zote za Kenya wanaishi hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Mnataka mtu akuja atuchochee ukabila, atuletee chuki na fitina? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tafadhali jameni, nawaomba kwa heshima ya kwamba concentration yetu iwe ni kupanga ajira, kupanga kazi, kupanga maendeleo. Na kama hawa jamaa wengine wako na ajenda mbadala, wakuje waeleze wananchi wa Nakuru, wakuje waeleze wananchi wa Kenya. Ama namna gani? Si wakuje watueleze? Lakini hawa watu, wacha niwaambie, hawa watu hawana ajenda bwana. Barabara hawajui, stima hawajui, mambo ya kujenga barabara hawajui, chochote hawajui. Watakuja hapa Nakuru. Mimi nawaambia watakuja. Na wakikuja hapa Nakuru mambo yao itakuwa tatu. Mambo ngapi? Wale majamaa wa ukabila, wale wa fitina, wale wa chuki, watakuja hapa na mambo yao itakuwa tatu. Watakuja kuwaambia one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine watasema. Ni watu mafala sana. Nyie mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wewe mtu ya Nakuru. Sasa ati mtu akuja akuambie one term Kasongo must go, ati hiyo ni sera? Hiyo ni sera ama ni ujinga? Si unipumbavu? Sasa niwaulize watu wa Nakuru, wale majamaa nimewasikiza sana na nilishawaambia, niliwaambia nyinyi hii one term Kasongo hii na hii sijui mnasema must go, hii haiwezi kuwapatia nafasi ya kwenda mbele. Wakenya ni watu wamemakinika. Wakenya ni watu wako na akili, wanataka kusikia wewe utafanya nini, mpango yako ya barabara ni gani, mpango yako ya kilimo ni gani, mpango yako na afya ni gani, mpango yako ya kubadilisha Kenya ni gani. Kasongo one term must go, hiyo haiwezi kukusaidia.
Si niliwaambia? Si niliwaambia watachelewa? Sasa si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Eh? Si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja? Walipata hata moja? Kutoka Mbeere kwenda kule Magarini, kwenda kule Malava, kwenda kule Banisa, kwenda Baringo, kwenda mpaka Kasipul, mpaka kule Unguja, hakuna hata kiti moja walipata, kwa sababu ni watu hawana sera. Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027, aha, tutawanyorosha asubuhi na mapema mapema. Nyinyi mnanielewa mapema? Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, ndugu zangu, wacha mimi niwaulize sasa, niwaulize, hata kama wewe uko na huruma kiasi gani, mtu ajenda hana, maono hana, sera hana, mpango hana, huyo mtu utampatia nafasi, si atakuharibia nchi yako? Sio ni kutubeba ufala? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Wale majamaa wa ukabila na chuki na fitina tuachane na wao, ama mnasemaje? Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa yani ala, kumbe mnawajua. Yani kumbe mnawajua wale majamaa, mnawajua wale watu wa fitina na ukabila na chuki, mnawajua. Ati mumesema ajenda na mpango na maono na sera na akili. Salala. Inaonekana mambo ya hawa jamaa imeumana. Harambee! Harambee! Harambee!